Karibu mtazamaji wa Ndaka Online TV. Langu jina ni Shabani Bushiri na leo tumekutana tena kwa ajili ya kupata mawili matatu kwenye kipindi chetu cha jamii yetu. Na leo siko peke yangu, nitakuwa na wachambuzi mbalimbali hapa. Nitakuwa na Sabrina, Ismail pamoja na Dalha. Lengo kuu ni kuja kuwatambulisha tu kupata majukumu baadhi ya watoto pamoja na wazee ambao wametangulia kwenye mtandao. Mada mezani ni je, watoto 2000 ndo wanaoharibu mitandao au mitandao ndo inayoharibu wanaoharibu watoto 2000? Tutapata mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kusikia maoni kwa wachambuzi. Naam, karibu mtazamaji wa Ndaka Online TV. Tumerejea tena hapa, langu jina ni Shabani Bushiri. Mada mezani ni watoto 2000 wanaharibu mitandao au mitandao ndio inaharibu watoto 2000. Sabrina, hili umeichukuliaje?
Shukrani sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba watoto 2000 ndo wanaharibu mitandao ya kijamii.
Kivipi?
Na sio wote, ni baadhi ya watoto wa 2000 ndo wanaharibu mitandao ya kijamii. Kivipi? Mtoto wa 2000 leo hii yani ukiingia kwenye akaunti yake ya mtoto wa 2000, yani vitu unavyokutana navyo baadhi yao, lakini vitu ambavyo unaenda kukutana navyo huko ni kinyume na maadili ambayo sisi tumefunzwa.
Ndio. Kivipi, maadili gani kwa mfano?
Umeelewa? Yani utakuta mtu amejirekodi yupo uchi, kavaa nguo, yani yupo uchi in short.
Yeah.
Au utakuta yani anataka aweke mahusiano yake public. Hatukatazi kuweka mahusiano public, lakini utaonyesha vipi kwa hadhira? Utakuta mtu anajirekodi yupo na labda boyfriend wake. Yani yale mazingira ambayo yupo naye hayapaswi kabisa kuposti katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba watoto 2000 wanaharibu mitandao ya kijamii na sio mtandao ndio unaharibu watoto wa 2000.
Hilo wazo lako.
Ni wazo langu.
Wakati unatoa wazo Ismail anatingisha kichwa, inamaanisha kama hajakubaliana na wazo lako. Ngoja tumsikie Ismail naye ana wazo gani kwa jamii ambayo imetuzunguka kwa mpango. Ismail, tuambie una mchango gani?
Ndio, kwa upande wangu mimi nadhani mitandao ndio inaharibu watoto 2000. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu watumiaji wa smartphone wengi ni under 18, ni watoto unaona.
Ndio.
Na kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vinapostiwa ambavyo havifundishi jamii. Kwa hiyo yule mtoto akishatazama kile kitu anashawishika kwenda kukifanyia challenge kile kitu alichokitazama kwenye mitandao. Kwa hiyo unakuta anaenda wrong kabisa. Kwa hiyo mitandao ndio inaharibu watoto 2000.
Mitandao inaharibu watoto 2000. Leo ni mchaka mchaka hapa. Sabrina anasema watoto 2000 wanaharibu mitandao na Ismail naye anasema mitandao inaharibu watoto 2000. Kumbuka tuko wengi hapa na mmoja wao ni Dalha, naye anaonekana ana mchango, ana tashwishi ya kuzungumza hilo. Dalha, karibu bwana.
Asante. Kwa upande wangu mimi naona mitandao sana sana inaweza ikawa imesimama katikati, katika kuharibu na katika kujenga. Unajua mfano mimi binafsi, mi mtandao nautumia vizuri.
Ndio.
Mfano, kuna vitu labda nataka kujifunza. Vitu ambavyo nataka kujifunza nikamtafuta mtu akanielimisha, nitalipia gharama. Lakini nikiingia mtandaoni ni bando langu tu. Naingia na search ninachokitaka, napata material. Ukiachana na hivyo, kuna wafanyabiashara wanatumia mitandao ya kijamii kuposti biashara zao, wanaongeza kipato, wanaongeza wateja, wanafahamika zaidi. Kwa hiyo mi nafikiria tusisimame tu katika wanasema athari hasi, tusimame na kwenye athari chanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande wa chanya ndo hizo nilizosema, kuna kukuza biashara, kukuza mawasiliano, kusaidia katika kutafuta material.
Vipi swala analozungumza Ismail kwamba mitandao imekuja kwa ajili ya kuharibu vijana kutokana na watoto wengi ni under 18, kwamba wakiona kitu kwenye mtandao na wanakichukua vile vile.
Kwenye swala kama alilosema Ismail pale kwamba mitandao ndo inaharibu watoto, si
Ismail.
Watoto
ndivyo?
Yeah.
2000.
Kwa upande wangu mimi nafikiria inategemea hasa na yule mtumiaji anatumia kwa lengo gani, aidha kumuelimisha ama kumpotosha. Mfano, hivi kitu kinaweza kumharibu mtu? Sio rahisi. Kitu hakiwezi kumharibu mtu kwa sababu kitu kinatengenezwa kwa malengo, si ndio? Na chenyewe kinakuwa kinakontroliwa na nani?
Ndio.
Na mtumiaji. Kwa hiyo wewe sasa mtumiaji ndio unaweza ukapelekea kile kifaa au kitu kifanyeje kikuharibu. Kwa hiyo hapo tunaweza tukapata pointi mbili kwamba mtandao aidha unaweza ukamharibu mtu sawa, na unaweza ukamjenga. Ndio maana nikasema hata kwa upande wangu mimi sana sana unanijenga, hauniharibu.
Lakini amezungumzia kuhusiana kwa ajili ya vijana wadogo ambao wana umri mdogo wa chini, kwamba wakiangalia hizi content ambao wanazifanya wakubwa wao, nao wanashawishika kuzifanyia challenge. Ina maana wale watoto watakuwa wameona moja kwa moja kama mzee amecheza uchi hapa, Na yeye anaenda kuchukua ile ile content anacheza uchi. Ndio alivyozungumzia Ismail kwa nilivyomuelewa mimi.
Ni sawa.
Yeah.
Kwanza kitu kikubwa zaidi ni wazazi wenyewe.
Ndio.
Unajua mtoto akiwa tunasema under 18, mzazi huwezi ukaruhusu, kama mzazi upo katika msimamo, huwezi ukaruhusu mtoto wako atumie simu.
Mm.
Na smartphone ambayo mzazi unaweza ukamtafutia mwanao atumie, at least huwa unaicontrol, yani ni kwa ajili ya kugugo material, kwa sababu katika kupata elimu na vitu tofauti tofauti tunatakiwa tutumie mitandao sana sana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia moja kwa moja kwamba watoto wetu wasitumie smartphone, hapana, ila wazazi tusimamie kwenye hayo matumizi.
Mm. Simama hapo hapo, wazazi tusimamie kwenye hayo matumizi ya simu, sio matumizi mengine. Sabrina, bila shaka umemsikia Dalha hapa pointi yake kwamba mitandao inajenga na mitandao pia inaharibu kutokana na wewe mwenyewe mtoto wako umemleaje. Unakubaliana na Dalha au nayo unaenda kinyume na Dalha?
Naweza.